Like, na Bwana awabariki sana na watendee mambo mema. Unaweza kusupport hii ministry kama Bwana amekubariki, unaweza kukuwa partner. Hata kama uko outside nchi ya Kenya, unaweza kukuwa partner. Kwa hivyo tunakaribisha watu wote. Today is Wednesday. Kesho tunakuanga na ibada hapa kanisani. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Na ningetaka niombe ili tukaweze kusoma neno la Bwana direct bila kupoteza wakati wetu. Baba wa mbinguni, nakushukuru na kuinua. Asante kwa kibali ambacho umenipa kwa sababu ya kunenea watu wako. Naomba hata nitakapokuwa ninawanenea, wacha hata na mimi mwenyewe Bwana, neno hili libadilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba Roho wako kashuke katika anga hii, na maroho yote na mapepo inayofunga watu masikio na akili kukosa kusikia, Bwana, neno lako liondoke katika jina la Yesu. Baba, naomba unitumie kwa utukufu kwa jina lako nimeomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Isaiah 40 verse 29. Isaiah 40:29. Naomba tuende mahali pale sisi wote. Kitabu cha Isaiah 40:29. Ni Mungu anaongea kwamba nitakufanya upya. I will renew you. I will make you anew. Bwana apewe sifa. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba mtu akiokoka ya kale ni amekuwa kiumbe kipya. Hata kama mtu alikuwa kahaba na ameokoka, sasa akioleka si kahaba, ni mke, ni kiumbe kipya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mtu asikusumbue na mambo, ila usirudie hiyo kitu. But wakati ulishaokoka, umeokoka, you are free. You are a person who ambaye amefunguliwa. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaiah 40 verse 29. Kama umefika pale unaweza kusoma na mimi na Bwana atakubariki. Neno la Bwana linasema kwamba 29 nasema kwamba 40:29, huwapa nguvu waliolegea na huwaongezea nguvu za wadhaifu. Yaani Mungu anakupatia nguvu wewe ambaye ni mdhaifu, wewe ambaye unasikia umeishiwa, wewe ambaye unasikia umefika mwisho, wewe ambaye unasikia kwamba mambo yamekufikisha mwisho. Nimewahi kusikia watu wakisema kwamba nimefika mwisho, hata ninaona hakuna haja ya kuishi, naona tu haja ya kwenda kujiua. Usijiue, Yesu bado ako na haja na wewe. Bwana apewe sifa. Still there is a life. Biblia inasema kwamba Bwana atakufanya upya. Hata kama unaona mambo imekufikisha kwa shimo, hata kama unaona kwamba hauna tumaini, nimekuja kunenea mchana wa leo ya kwamba ukuwe na tumaini kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe ambao unapanga kufanya vitu vibaya usifanye. Na wewe ambao unapanga kujiua usijiue. Maana maandiko yanasema kwamba huwatia nguvu waliolegea. Hiyo ni kusema kwamba kama umelegea, Mungu atakutia nguvu. Bwana apewe sifa. Sema nguvu. Sema power. Sema anointing. Yes, Mungu atakutia nguvu katika jina la Yesu. Unaposikia umezimia, Mungu anakutia nguvu. Anakuambia mwanangu, endelea. Kuna safari bado iko mbele yako. Bwana apewe sifa. Verse 29 inasema kwamba, verse 30 inasema kwamba hata vijana huchoka na kulegea, nao vijana wanaume kujikwaa na kuanguka. Bwana apewe sifa. Ati kuna watu maandiko yanasema kwamba watachoka na kujikwaa na kuanguka, lakini wale wanayemwongojea Bwana Mungu wao watafanywa upya. Haleluya. Watainuliwa tena, watatiwa nguvu mpya. Bwana apewe sifa. Ninatangaza mchana wa leo, hata kama ulikuwa umelegea, utiwe nguvu mpya katika jina la Yesu. Hata kama biashara yako ilikuwa imeenda chini, iinuke tena katika jina la Yesu. Hata kama uombezi wako ulikuwa umeenda chini, iinuke tena katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu ya kuomba. The devil hatakutumia. Shetani hatapata nafasi kwa maisha yako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wale waliolegea, yeye huwapa nguvu. Bwana apewe sifa. Wale waliolegea, niliona jana tukitoka Kirinyaga, gari ikafika mahali ikachemka. Na wakati gari ilichemuka, conductor, dereva akataza haraka. Unajua mimi sijui, sijawahi kwenda na gari. Yaani okay, siwezi elewa mambo ya gari. Nimeenda na gari lakini sielewi mambo ya gari. Sasa ikichemuka siwezi jua imechemuka. Sasa nikaona nasema angalia hizo taa, angalia hizo taa, gari imechemuka. Na watu wenye tulikuwa tumeenda nao wengine wamama walikaa wamelala. Unajua wamama ukienda nao mahali wakichoka, wanalala tu. But sisi wazee unajua tunakuanga alert. Kwa hivyo gari ilipochemuka ilisimamishwa na ikawekwa maji. Ilipowekwa maji iliweza kupata nguvu mpya. Kwa hivyo hata wewe ninakuombea kwamba upate nguvu mpya. Nimewapatia mfano ya gari imechemuka. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba vijana watalegea. Watu ambao wanalinganishwa na vijana ni watu ambao wameokoka. Kuna wakati unakuta anafika mahali analegea, hata kuomba haombi, hata kanisa hakuji, kusoma neno hataki, hataki kukutana na wapendwa. Bwana apewe sifa. Na watu wa kanisa nimekuja kuwanenea, wale wananisikiza hapa na wale wananisikiza through online, ya kwamba watu wa kanisa wako na tabia moja mbaya.
Wakiona mtu amelegea, hawataki kumsalimia, hawataki kumkaribisha, hawataki kumkaribia. Wacha niwaambie kitu kimoja. Kulegea ni kitu ya kawaida. Hata wewe unaweza legea. Kama watu kama kina David walikuwa wanalegea, sasa wewe ni nani? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba vijana watashindwa, watalemewa, lakini wale wanaomtumainia Bwana watafanywa upya. Angalia, tuangalie mstari wa ngapi? Mstari wa 31. Inasema kwamba bali wamtumainio Bwana watafanywa upya nguvu zao. Hallelujah. Shall be renewed in Jesus' name. May God renew your power in Jesus' name. Maandiko yanasema kwamba watarenewiwa. Hata wakati unasikia mambo yamekuwa mazito, umechoka, kuna kurenewiwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sijui ni nani ninaongelesha, lakini kuna kujazwa nguvu upya. Mungu, Biblia inasema kwamba wale bali, ukiona bali imeandikwa but, lakini bali wale wanamtumainia Bwana, si wale wako kwa dunia. Nataka unisikize vizuri, si wale wako kwa kilabu, na si wale walipoteza tumaini, na si wale wanataka kwenda kukufa. Bwana apewe sifa. Inaongea habari ya watu ambao wanamtumainia Bwana. Hali ni mbaya, ninamtumainia Bwana. Sina pesa, ninamtumainia Bwana. Watoto wajaenda kwa shule, ninamtumainia Bwana. Haleluya. Hata ukiwacha mtumainie Bwana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba mambo yote ya dunia itapita, lakini neno la Mungu litasimama. Hata ukiwacha mtumainie Bwana, utatiwa nguvu mpya tena katika jina la Yesu. Haleluya. Na tuko na watu kama hao ambaye tayari wamechoka. Angalia mstari huo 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 tu inasema kwamba watapaa juu kwa mabawa kama tai. Sema kama tai. Sema like eagle. Sema eagle. Sema eagle. Watapaa juu kwa mabawa zao. Mungu akupatie mabawa mchana wa leo katika jina la Yesu. Mungu akupatie mabawa unapoingia mwezi wa 9. Mungu akupatie mabawa kwa biashara zako. Mungu akupatie mabawa ya kuenda mbali katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa unazimia, pokea mabawa. In the name of Jesus. Hata kama unadaiwa madeni mingi, pokea mabawa. Haleluya. Biblia inasema kwamba watapaa juu kama tai. Tai ni ndege ambaye huwa ang'ang'ani. Haleluya. Na ako na nguvu. Alafu inasema kwamba watapiga mbio wala hawatachoka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Ninatangaza katika jina la Yesu, yoyote ambaye alikuwa anazimia apate nguvu mpya. Hata wale ambao wananioje through online, kama ulikuwa unazimia, pokea nguvu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Kuna watu wanazimianga kwa sababu wamefutwa kazi. Kuna watu wanazimianga kwa sababu ndoa imeisha. Kuna watu wanazimia kwa sababu watu wamemwacha. Ningetaka kunenea mtu mchana wa leo kwamba marafiki wanaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi akakuacha. Kuna Baba ambaye anakujali. Kuna Mungu ambaye anakuangalia. Maandiko yanasema kwamba you make them to be strong. Someone can read for me that verse, chapter that 40 verse 31. Shall be renewed. Those who wait upon the name of the Lord shall be renewed. May God renew you. May God renew you in Jesus' name. Ninasikia nikiwa kama katoto kachanga. May God give you strength in Jesus' name. May you be arise in the name of Jesus Christ. Bado unakaa katika giza, ondoka katika jina la Yesu. Hallelujah. May God give you power. Inasema namna gani? Read for me. Isaiah 40:20, 31.
But those who hope in the Lord
But those who hope in the Lord shall renew the strength.
will renew their strength. They will soar on wings like eagles.
Shall they soar wings like eagle, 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 eagle. May it be like eagle. Eagle hatisikani. Sibabaishwi, sitishiki, sitatishwa. Usiniboka, usiniletee kuboka. I'm not walkable. Na sirudi nyuma. Iwe ni kuhubiri nitahubiri. Mambo yakuwa mazuri ama yasikuwa mazuri nitahubiri. Wewe usiniletee. Endelea msomaji.
They will run and not grow weary.
Watakimbia lakini hawatachoka. Hallelujah. You may run away, but God give you strength to fulfill. Bwana apewe sifa. Msomaji, Mungu akubariki.
Maana umejawa na kicheko kwa sababu unasikia Kiingereza kingine. Wakati uko katika anointing, you can speak anything. Kwa sababu mafuta ikishuka juu ya mtu, mafuta kazi yake ni kufanya kazi. Na mimi ninatangaza mafuta ifanye kazi ndani yako. The Bible says ya kwamba there shall be renewed. May God renew you. May God anoint you. May God give you capacity. Hallelujah. To achieve everything in your life. Peace. Vitu ambavyo zimekufa. Number one. Bwana apewe sifa. Someone who waiting upon the Lord shall be never ashamed. Mtu ambaye anamngojea Bwana hatafanya nini?
Hataaibika.
Hataaibika. Number two, seek his face. Tafuta uso wa Bwana. Kama unataka usiaibike, tafuta uso wa, ambia mtu tafuta uso wa Bwana. Number three, carry his will. Sema carry his will. Sema carry the will of God. Beba mapenzi ya, beba mapenzi ya, beba mapenzi ya. Ukibeba mapenzi ya Bwana hautaaibika. Haleluya. Ninatangazia mtu ambaye anataka kwenda level nyingine. Ninatangazia mtu ambaye amechoka na ile hali ambayo amekaa nayo. Ninatangazia mtu ambaye anasema kwamba this life hii lazima ibadilike katika jina la Yesu. Hallelujah. Number three, God promise can never fail. Hallelujah. When someone hope in the Lord, the promise of God shall never fail. Hallelujah. Tutainuka na kufanya upya. If someone can read it for me in the book of Romans chapter 11 verse 33. Romans chapter 11 verse 33. Ninaongea habari ya kufanywa upya. Wale ambao wananiwatch online, ninaongea kuhusu kufanywa upya. May God strengthen you in Jesus name. Wewe ambao umekufa na unasikia kwamba umefika mwisho, may God strengthen you in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Ninanenea mtu ambaye nguvu zimeisha kwa mwili. Romans chapter 11 verse 33. Inasema
Oh, the depth of the riches of the wisdom and knowledge
inaongea habari ya utajiri, hekima. When you hope in the Lord, utakuwa utajiri. Sema nitakuwa mtajiri na nitakuwa na hekima. Hivyo ndivyo Biblia inasema. God shall make them to be rich. To be, endelea.
and the knowledge of God.
And knowledge. Utakuwa na ufahamu wa Bwana. When you wait upon the Lord, utakuwa na kitu inaitwa knowledge. Knowledge ni ufahamu. May you receive knowledge of God. Receive knowledge of God. Receive knowledge of God. Pokea knowledge ya Mungu katika jina la Yesu. You may fail in the things of this world, but when the knowledge of God come upon you, you shall be renewed in Jesus' name.
How unsearchable his judgments and his paths beyond tracing out.
Endelea.
Who has known the mind of the Lord?
Ni nani anayejua akili ya Bwana? Nimekuja kuambia mtu mchana wa leo, nobody ambaye anajua akili za Bwana. Nobody. Wanadamu wanaweza kuchunguza akili zako. Kuna watu wanasemanga mimi nimechunguza wewe, ninakuelewa. Ninakuja kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Lakini hakuna Mungu wala mtu anaweza chunguza akili ya Mungu. Kuna watu wanasemanga ninajua hata ile nguo unavaa, lakini hakuna mtu ambaye anajua vile Mungu anavaanga. Kuna watu wanasema kwamba ninajua ile hata ile chakula unapendanga, but hawawezi kujua mind ya Mungu. That why hakuna mtu atanizuia Mungu asinibariki. Hakuna mtu atazuia kanisa lisijae katika jina la Yesu. Hakuna mtu atazuia biashara zako zisiinuke, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza chunguza akili ya Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema, nobody, nobody achunguziki, Bwana achunguziki. Kama watu wamekujua, wanakuelewa kwa sababu wanakuzoea na skati yako ile ya green. Eh? Kama watu wanakujua kwa sababu wanakuzoea ukiwa umesuda mosolo, inaitwa mosolo. Bwana apewe sifa. Kama watu wanakuelewa kama nywele yako imekaa na matuta matuta, God understands you better than men understanding you. Jesus loves you. Bwana apewe sifa. Ako na mpango mzuri, atakutia nguvu, atakutia nguvu ya kupanda milima katika jina la Yesu. Milima katika maisha utapanda. Endelea.
Or who has been his counselor?
Ehe. Nani anaweza kucounsel Mungu? Kucounsel Mungu ni kusema namna gani? Counsel.
Kumuadvise.
Kumadvise. Many people can advise you. Very good. Thank you so much. Kumadvise. Watu wanapenda kusema kwamba I need to advise you. Man of God or woman of God, you need to be in this direction. But nobody can advise God. Hakuna mtu anaweza kuadvise Mungu. Unajua kwa nini watu wanakuadvise? Kwa sababu wanaona udhaifu yako. But when God gives you strength, hawatakuadvise tena.
Bwana apewe sifa. Unajua kwa nini watu wanakuchukia? Wanakuchukia kwa sababu wanaona level yako. Wakati Mungu anakupeleka unakuwa na hiko power, hawatakutembelea tena katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna maspiriti unafaa kuishinda. Wewe si mtu wa kushtuka shtuka ovyo ovyo. Wewe si mtu wa kuambia kwamba utakufa alafu unasema boy, haki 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 nitakufa. No, haukufi. Biblia inasema kwamba I shall never die but live and declare the goodness of the Lord. Is in the book of Psalms 1. Psalms 1. Psalms 1. Hey, makana. Kitabu neno nimekuwa katika Psalms. Psalms 118 verse number 17, people of God. Read the Bible. Someni Biblia. Psalms 118 verse number 17. I shall not die but live and declare the goodness. Soma Biblia vizuri. Mwana wangu peke wewe. Si ndivyo inasema? Is that inasema hivi? Psalms 118 verse number 17. Ukiwa umeshikilia hata hivi usifunike maana tutamaliza nayo. Inasema aje? Nisome.
I will not die,
I will not die but live and declare as what God.
but live, and I will proclaim what the Lord has done. What the Lord has done.
Yaani kutangaza matendo yale Bwana ame. Ni kitabu cha Psalms
118, 17.
verse 17. Wapendwa, msome Biblia. Hallelujah. Anyway, let us continue. Tuendelee katika pale tulikuwa katika ya Romans. Hapo mahali umefika tuendelee. Msomaji.
Who has ever given to God
Nani amewahi kupatia Mungu? Kuna mtu amewahi kupatia Mungu? Ni sisi tunataka Mungu atupatie. You are the one who need God to give you something. Mungu hana haja ya kupatiwa. Kwa hivyo hata zile unaona Mungu amekupatia unakaa hivi, unajikunja nayo. Wewe ni bure. Unakaa kama mtoto akinunua biscuit, anakuambilia na si amenunua. Wewe ni bure. Lakini si wewe mwenye hapo. Ni yule ambaye amekataa kuja siku ya leo. Endelea.
that God should repay him?
Mungu hawezi juta. Sikiza, Mungu hajutangi. Mungu afanyangi nini? Ajuti. Ndio sababu anasema kwamba I shall renew you. I shall make you. It is well my daughter. It is well my son. May rise. Hallelujah. Wakati alishuka alitoa Yesu kwa kaburi. Biblia inasema kwamba na siku ya tatu. Na siku ya akachukua ufunguo zote akatoka. Maana alishavikwa nguvu mpya. Wakati Mungu amekuvika nguvu mpya, even katika huduma kama ya CFF Kiamumbi, Mungu akituvike utukufu mpya. Hata wale ambao wanatuwatch online, Mungu awavike utukufu mpya katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata wakati tunasema tunataka uwanja, God give us glory. Mungu atupatie glory, uwanja itapatikana katika jina la Yesu. Endelea.
For from him and through him
Kutokana na yeye
and to him are all things.
vitu zote.
To him be the glory forever. Amen.
Amen. Utukufu kwa yeye uko na milele. Wakati unamuongojea Bwana, utukufu wa Mungu itakubeba. Bwana apewe sifa. May God carry you. May God carry you. May God carry you. Mungu akubebe katika jina la Yesu. Mungu abebe watoto wako. Bwana apewe sifa. Hata waliimba hivyo, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Yesu unibebe, nichukue mikononi mwako. Alijua ukibebwa na Yesu, things mambo itakuwa sawa. Lakini watu wakikubeba, wacha nikwambie kitu kimoja, mtu akikubeba atakurusha wapi? Lakini Yesu akikubeba utakuwa wapi? Juu na juu zaidi. Watu wa dunia wakikuchagua watakushuka. Ukifanya mfalme na watu watakushuka. Kwa nini Daudi alifanikiwa? Kwa sababu Daudi alikuwa chosen of God. Saul alianguka kwa sababu alikuwa chosen ya watu. Ukichaguliwa na watu watakuangusha. But wakati unachaguliwa na Mungu, hata wakati uko chini, anakunyanyua. Sema kunyanyuliwa. Anakunyanyua, anakuweka juu. Umewahi kuona askari ameshika mtu bila anashika kwa nyuma. Unatembelea hivyo. Yesu akikunyanyua, hakuna mtu atakuona. Lakini watu wakikushusha, watakumaliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji nguvu mpya na tunahitaji kufanywa upya. Biashara zetu zifanywe upya. Ninaomba Mungu afanye upya kiroho hii wiki katika jina la Yesu. That if you come here Sunday utakuja kama unawaka moto. Ukikuja hapa Sunday utakuja na testimony. Ukikuja hapa Sunday utakuja na mambo imekutendea, imetendekea kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Msomaji, tuangalie neno lingine katika kitabu cha Psalms 147 verse number 3 and 5. Psalms 147 and verse number 3. Ninaongea habari ya kufanywa upya. Wewe ambao unatuwatch katika social media. Ninaongea habari ya kufanywa upya. Ukifanywa upya na Mungu, biashara zako zikifanywa upya, customer waliopotea watarejea katika jina la Yesu. Hallelujah. In Jesus, tuendelee. Psalms 147 verse number 3.
He heals the brokenhearted
Anaponya mioyo ambaye iliyopondeka. There is one here who has broken. God is going to heal in Jesus' name. Kama moyo wako imepondeka, Mungu anakuponya. Anasema mioyo iliyopondeka. Na ndiposa Daudi akasema, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka. Ukipondeka mbele za Bwana atakuinua. Wale wako na majeraha wapone. Nasema wale wako na majeraha wapone. Kuna watu wako na majeraha ya ndoa, kuna watu wako na majeraha ya kazi, kuna watu wako na majeraha ya huduma. Unajua kwa huduma watu wanapewa majeraha. Hata pastor huwa anapatiwa majeraha na washirika. Hamjai kujua pastor anapatiwa majeraha na washirika? Ana bleed ndani ya roho. Damu ya pastor itokangi, lakini ana bleed ndani ya roho. Haleluya. Haleluya. Afadhali wewe mshirika ukipewa majeraha, unaenda kutoa kwa mtu stress kwa mtu kwa nje. Mimi kanisa sitarudi. Mimi si mtu hawezi kuniletea wana. Pastor anaenda kutolea wapi stress? God is one who heals us. Wakati tumepatiwa majeraha. Haleluya. Unaonaje? Mtu amekupatia majeraha. Umepatiwa majeraha na mtu. Kama umepatiwa majeraha na mtu hivi wiki, Mungu akuponye. Maana najua majeraha iko. Unaweza kupatiwa majeraha na neighbor. Even your husband anaweza kupatia majeraha. Even your wife anaweza kupatia majeraha. Customer anaweza kupatia majeraha. Unaweza pata majeraha kwa matatu. Lakini Biblia inasema kwamba he heals. Yeye anaponya vidonda. Yaani aliye na uwezo wa kufunga vidonda ni Yesu peke yake. Endelea.
and binds up their wounds.
Na kufunga hizo vidonda. Bwana apewe sifa. Lazaro mtu wa Mungu alikuwa na vidonda. Sio wimbo mliimbanga. Bwana apewe sifa. Lakini Jesus wakati alienda, Yesu alisema kaa kifuani mwangu. Kaa kifuani mwa Abrahamu. Ninakuombea mchana wa leo kwamba Mungu atakukalisha pale pazuri katika jina la Yesu. Believe the word of God. If you came here kama uko broken, ninakuambia uinuke katika jina la Yesu. Kama ulikuja hapo kwa sababu maisha imekupeleka chini, inuka in Jesus name. Nasikia kuna kufanywa upya tena in Jesus name. Even this ministry kuna kufanywa upya. Hallelujah. Kama ulifikiria tunaenda nyuma, tunaenda mbele. Haturudi nyuma, tunaenda mbele. Mbele ni mbele. Mbele ni mbele. Ehe. Somaji mzuri, endelea. Namba ukifika namba 5 stop. Usipite hapo.
He determines the number of stars
Ehe. Yaani namba ya stars ni nyota. Haleluya. Kama Bwana anapatianga nyota mwangaza, anaweza kuangazia maisha yako. He shall strengthen you. He shall give you power. Atakupatia nyota mpya. Ehe.
and calls them each by name.
Na anaita kila mmoja kwa jina lako. Hivi God knows you. Wewe ambao uko na majeraha, Mungu anakujua. Wewe ambao umeumwa na watu, Mungu anakujua. Wewe ambao umeumizwa, Mungu anakujua. Bwana pesa. Unajua tukisema kwamba unajua kuna mtu mmoja tu akikosewa hawezi kujitetea. Ni nani hawezi kujitetea? Unajua nani hawezi kujitetea akikosewa? Pastor akikosewa hawezi kujitetea. Pastor akiekelewa hawezi kujitetea. Hawezi. Is the only God anaweza kutetea. Unajaribu kusema sister fulani anasema, "Oh, mimi usiingie kwa mambo yako pastor, mimi si kuitwa." Ndugu fulani, mimi usiingie kwa mambo yako. Is the only God anaweza kukutetea. Kuna mahali huwezi kujitetea, but only God knows you. Ndio posa Paulo Daudi akasema katika Psalms 139 verse 1, God knows me. He knows my name. He knows you. He know where you sleep. You know where you walk. When you sleep underground, God know you. When you eat bebe, God know you. Hallelujah. When you eat cassava, God know. When you eat githeri, God know. When you eat mukimo bila chumvi, God knows. When you drink water, God knows. When you eat spinach without oil, hapa ni mafuta, mafuta inaitwa nini? God knows you. Hallelujah. Ah, anakujua kwa jina lako. Na kukula spinach bila mafuta haiwezi kuzuia Mungu kufanya kazi. Haiwezi kuzuia Mungu kufanya kazi. Wapendwa, acha niwaambie kitu kimoja. Haiwezi kuzuia Mungu kufanya Tunachemsha tunaiweka kwa sufuria. Nimewahi kugonga gonga miwa. Miwa nikagonga gonga nikaweka kwa sufuria. Yaani itoke sukari nipike chai. Wewe umewahi kufika hiyo kiwango? Hujawahi kufika hiyo kiwango. You don't know. Msomaji, tuendelee. Sasa wewe umefika mahali sasa hata. Hallelujah. I wish. Ni furaha ya Bwana.
Great, great is our Lord and mighty in power. His understanding has no limit.
Listen to me. Understanding that God has no limit. Yaani kuelewa kwa Mungu hakuna mwisho. Ninataka kukwambia kitu kimoja kwamba watu wanaweza kuchunguza. Kuna watu wanataka kuchunguza watu. Wanataka kujua Waita anaishi wapi, Mama Rose anaishi wapi, na ni kazi gani anafanyaka. Wewe kama umekuja hapa kwa kanisa kuchunguza watu, stop. Kama umekuja kutafuta Mungu, pokea baraka. Kama umekuja kutaka kujua fulani kwa nini hajashuka nywele leo, potea katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Mungu achunguziki. Na wewe kama ni mtoto wa Mungu usichunguzike. Mtu akikuangalia ukicheza anaanza kuangalia. Na ile kiatu alikuwa nayo sana. Bwana apewe sifa. Ukicheza anaangalia nguo yako. Ile nguo ndio alivaa sana. Ishindwe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema Mungu achunguziki. Achunguziki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukitoa sadaka mtu anataka kuangalia. Hizo ni ngapi? Mungu achunguziki. Ninaomba hata watu hawatachunguza mambo yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, in spiritual watu hawatakumonitor. Wale wa monitor watu katika spiritual matter. Nimefunga hizo milango katika jina la Yesu. Hawatakumonitor katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wanapenda kumonitor watu katika spiritual, ndio wanaenda kuomba, wanakata laini yako. Hawatakata. Tunakata zao katika jina la Yesu. Hao ndio wachanganyikiwe. In Jesus name. Ukienda mahali wanaanza kukumonitor, hata anakupigia simu anakuambia, "Hey, hello, Dorcas. Sina hata ulikuwa church." Shindwe in Jesus name.
Amen.
Maana wameenda kwa mapepo zao. Tunazikachanganya katika jina la Yesu. Ziende katika lake of fire.
Amen.
Hallelujah. Yesu alikemea zile pepo akasema ziende wapi? Siingie kwa nguruwe, na nguruwe ikaelekea wapi? Kwa bahari.
Kaenda.
Naonaje? Kwa hivyo wale wanapenda nguruwe, unaona wanaelekea wapi? Na kula sausage, unaona wanaelekea wapi? Mimi sisemi kitu, sijakataza mtu kula nguruwe, lakini nasema ukweli. Wao wanapenda nguruwe.
Kweli.
Yesu alisema nguruwe zielekea wapi? Hata wanasema zile zilikuwa za Yesu. Nguruwe ni nguruwe.
Nguruwe. Yes. Nguruwe ni nguruwe. Ni kweli. Hakuna nguruwe ya leo.
Haleluya. Kama mtu amesema takataka, kuna takataka mbaya na takataka mzuri.
Hakuna.
Takataka ni takataka, mpendwa.
Takataka.
Tusidanganyane.
Yes.
Sasa hata kama unasikia uchungu, wacha niharibu, lakini nitengeneze kitu.
Tengeneza.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kuna watu wakihubiri wanaanza kusema hapo hapo kanyagia. Si kanyagi. Nguruwe ni nguruwe. Sikiza, kuna mahali Peter anasema. Peter, Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunarudi hapo. Peter anasema hivi, kuna watu hata wakioshwa wanakaa kama nini?
Nguruwe.
Wanarudi wapi?
Matope.
Uliza mwenzako, wamerudi kwa matope. Unapewa mabawa unaenda kutupa.
Ah, sijarudi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hata
Uliza mwenzako, umetupa mabawa yako. Pokea mabawa mchana leo katika jina la Yesu. Haleluya. Mabawa ya kuomba, mabawa ya kukuja kwa kanisa, mabawa ya kufanya biashara, mabawa ya kusonga mbele. Haleluya. Wewe si mtu wa kuzuia hata kama ni mwanamke. Hauwezi kuzuia mtu yote katika jina la Yesu. Haleluya. Maana kuna wakati wengine waje nitetee mama kidogo. Mama ni watetee, maana siwatetee. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati wa mama wanafinyiri kwa sababu hawana haki, lakini mbele za Mungu mko na right.
unafanya.
Bwana apewe sifa. Mbele za Mungu mko na right. Na ndio sasa tuko na apostle wanawake. Na ndio sasa tuko na evangelist wanawake. Na sasa ndio tuko na bishop wanawake. Na tuna submit. Unaonaje? Maana mbele za Mungu. Wacha niachane hiyo maneno, maana kuna watu wanapigana watu kwa mitandao. Hata wamejitayarisha kuna hiyo point. Tuangalie Psalms 37 verse number 9. Psalms 37 verse number 9. Niko karibu kumaliza. Kwa hivyo dakika kama 15 nitakuwa nimemaliza. Na nikuombea uende nyumbani. Ninaongea habari ya kufanywa upya katika jina la Yesu. Mungu akikufanya upya watu wataona udhaifu yako katika jina la Yesu. My brother, may God strengthen you in Jesus name. Fear not. Usiogope ile mambo ambayo unapitia. Unaenda mahali. Niko hapa kukuambia unaenda mahali. Maneno ninayopanga kwako ni roho. Na lazima imee katika jina la Yesu. Ifanye kazi. Hata kama utakula lunch, don't worry. Unaenda mahali. Lunch zinakuja nyingi katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Usijali.
Hata kama unakaa kwa nyumba inakaa ni kama imetoboka mashimo, nyumba nzuri inaku God will strengthen you. Tusome msomaji.
Psalms 37:9.
Yes.
For evil men will be cut off,
Evil men will cut off. Sikiza, watu waovu, kama wewe unafanyaga kazi mbovu utakatwa off. Ninarudia tena, kama unafanyaga kazi mbovu utakatwa off. Utasikia vizuri, mtu online, sikiza vizuri. Kama unafanyaga mambo mabaya, God will cut you off. When you do evil things, God will cut you off. In the name of Jesus. Kwa hivyo ambao unafanya mambo mabaya, God will cut you off. Na God, Mungu akiongea habari kucut off, even ni kukutoa shingo atakutoa. Even uhai wako anaweza kuondoa. Mungu ako na njia nyingi za kukata off. Umeiona, unaweza kuona kwamba umewin kwa sababu unaendelea kunenepa na unasonga. But the Bible says those who done evil, God will cut them off. Unaweza kuona mambo yako yanaendelea vizuri, kwa na pesa hivi. Hauwezi kufanya mambo mabaya ndio upate pesa, ndio utukuze Mungu. That is evil. Hauwezi enda kujiuza mwili wako ndio upate pesa. That is evil. God will cut you off. Hauwezi ukaenda pia kuiba pesa ya mtu kwa sababu umelala njaa. That is evil. Biblia inasema Mungu atawaondoa katika jina la Yesu. Haleluya. Hati nimefika mwisho ninaona nikujipeana nijipeana. Unajipeana wapi? Hata kwa Yesu huwezi kujipeana. Usitudanganye hapa. Ati mkiniona hapa nimejipeana mimi mwili wako yote. Unajipeana kwa Yesu. Wewe huwezi kujipeana mwili wako. Don't lie for us. The Bible says wale ambao wanafanya uovu Mungu atawakata. Atawaondoa. Usiuache Mungu akukate kwa sababu ya maovu. Inaweza kuwa ni maovu pia ya mdomo. Unaongea perepere nyingi sana. Na kuspy mambo ya watu. You are the spy. Wewe ni spy. Wewe ni spy. Unasaidia shetani kazi. Shindwe Jesus name. Bwana apewe sifa. You are not a spy. You are a man and a woman of God. Lazima ubehave kama mtu wa Mungu. Lazima ubehave kama mtu ambaye ameokoka. Usifanyie shetani kampeni. Wacha kufanyia shetani kampeni kanisani. Wacha kufanya shetani kampeni kwa watu wengine. Fanyia Mungu kampeni na utawini katika jina la Yesu. Malizia hiyo.
but those who hope in the Lord will inherit the land.
Lakini wale ambaye wanamtumainia Bwana wata heritage. Heritage ni urithi. Heritage ni sio heritage.
Inherit.
Inherit. Watarithi vitu. Bwana apewe sifa kwa sababu wanafanya mambo mazuri. Kwa hivyo ukiomba Mungu kwa njia ya ukweli atakubariki. Wapendwa, Mungu ako na pesa. Mnanisikiza hata wenye wanangoja ndani, Mungu ako na pesa. Wacha kufanya mambo mabaya. Ukisema bora niishi, bora nikunywe nilale. Atashughulika na ya kwako, atashughulika na ya kwetu, tunashughulika na ya kwako. Atashughulika na maisha yako, kila mtu anashughulika. Tunashughulika na ya kwako. Amua kushughulika na maisha yako. Kuangalia unaenda vizuri. Ama acha wili. Niseme ama nisiseme? Basi. Shetani lazima atoke na miguu. Haleluya. Maana kuna watu ukienda kuchunguza wanasema usinichunguze, wewe si mama yangu, nitakuchunguza. Kwa sababu you cannot done evil and praise God. Huwezi kutuimbia hey, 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 na unajua mahali umetoka hakuna. Ukituimbia hey, lazima tujue umetoka wapi. Wewe acha mambo yako bwana. Ama ukatwe off. Angalia verse number 19 msomaji. Kwa hiyo tu kitabu. Angalia verse number 19. Unatuambia kama umebarikiwa sema haleluya. Na wewe unajua tu kile unafanya. Tunataka kujua hizo baraka ni halisi ama si halisi. May God cut off every evil plan in your life in Jesus name. Sisi ndio unanisikiza? Every evil plan may cut off. Hata kama ni mguu ya mtu itaenda iende. Tunachunguza mpaka tuone mtu amekaa sasa. Listen to me. Kuna miti usiponyorosha kama ziko chini, ikikuwa kubwa itakushinda. Leo nimekuja kunyorosa miti. Maana Mungu anataka kufanya upya. Nimekuja kunyorosa mgongo wake ikae vizuri. Mwisho kuna watu wanaweza kuzuia kanisa lisichane. Kuna watu wanaweza kuzuia watu wasiokoke. Kuna watu wanaweza kuzuia mtu asikie kwa nyumba ya Bwana. Kwa sababu you done evil kwa plot kila mahali, kwa mitandao. Bwana apewe sifa. Today we have the people wanakaa na simu hapa, wanafanya vitu hata sex kwa simu. Anatoa macho na wewe mpaka macho yanataka kuanguka chini. Naomba ukiangalia macho yaanguke chini, yote ing'olewe. Tutakuweka ingine mpya. Kama macho yako yanakukosa, Biblia inasema kama jicho lako moja inaweza fanya usifike mbinguni, ifanye namna gani? Ni mimi nilisema ama ni Yesu alisema?
Mnaonaje? Niendelee hapo ama nisiendelee?
Endelea.
Hata mguu ya mtu ikatwe.
Hakika.
Angalia verse number 19. Sema haleluya. Niendelee mkono. Niendelee mkono. Cecilia, Bwana asifiwe.
In the times of disaster,
Time of disaster. Disaster ni wakati mambo si mazuri. Wakati wa disaster, hata kama mambo si mazuri, Bwana atakupatia mabawa. Na ninasikia nimerudi kama kijana kadogo. Maana ninasikia kuna nguvu mpya. Haleluya. Msomaji, nguvu mpya. New strength. Disaster ikitokelezea, Bwana anakuinua. Mambo ikitokelezea, Bwana anakuinua. Endelea.
they will not wither. In days of famine,
In days of famine,
they will enjoy plenty.
Hallelujah. May you enjoy the name of Jesus Christ. May you enjoy good things. Hallelujah. Enjoy good things. Ufurahie mambo mazuri katika jina la Yesu. My brother, my sister, I am here to talk to you. Enjoy things, good things in the Lord, not outside in the Lord. Enjoy inside. Ingia, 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 ingia. Uwe mmoja wa kondoo, sio mmoja wa mbuzi. Ingia na uwe kondoo. One. Kondoo ikikuja hapa inafuata tu mchungaji. Kondoo iulizangi maswali mingi. Mchungaji, nataka tuende wapi? Twende hivi. Nataka tuende fellowship. Lakini mbuzi inasema mbuzi inakataa. Hataki kuenda. Nasikia kidogo imeruka kwa neighbor. Leo tunafungia kondoo za Bwana, zitaruka kwa neighbor. Mbuzi tunazibadilisha sasa ziwe kondoo. Angalia mstari wa 23. Hiyo tu basi. 37 verse 23 mpaka 24 sasa tumalizie.
If the Lord delights in a man's way, he makes his steps firm.
Mungu anafanya akiona mambo yako imempendeza. May God make you firm in the name of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Mungu akiona mambo yako imekuwa mazuri anakufanya ukuwe firm. Nitasimama katika jina la Yesu. Mnaona tunaenda ma 20. Mimi ninaona kiwanja inapatikana. Ninaona vyombo zinapatikana.
Amen.
Ninaona kanisa linainuka katika jina la Yesu. Ninaona mtu akiinuliwa hata kibiashara.
Amen.
Ninaona mtu akipatiwa taji katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Mungu akuvalishe taji in Jesus name. Akuvalishe taji. Haleluya. Wewe ambao umelia sana kuna taji lako. Endelea.
Though he stumble, he will not fall, for the Lord upholds him with his hand.
Haleluya. Hata ukianguka, Bwana akubariki sana. Mungu atakushika na mkono wake. Ndio nasikia, nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Yaani ukishika mkono na Mungu hautaanguka. Bwana apewe sifa. Mungu akikushika mkono, Yesu akikushika mkono, lazima akutoe katika shida. Bwana apewe sifa. Anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni nyepesi. Kuna watu hawataki nira ya Yesu. Maana nira ya Yesu itakwambia usharati usiende. Nira ya Yesu itakwambia usiibe. Nira ya Yesu itakwambia uende kanisa. Sasa watu hawataki nira ya Yesu. Hiyo katika kitabu cha Mathayo 11. Msomaji tuangalilie. Jifunzeni kwangu, learn to me, learn to me. Gentleman, learn to me. Be gentle. Wakati Mungu anakufanya upya, be gentle. Bwana apewe sifa. Chaki ukienda kwa shule unasoma, be gentle. Usituletee aibu na madhogodhogo. Be gentle.
Matthew 11:28.
Yes.
Come to me, all you
Come to you me all you
who are weary and burdened,
Mizigo ile mmebeba mizigo ni kwa sababu hamtaki kukaa kwa Yesu. Ndio unaona mizigo ni mizito.
and I will give you rest.
Nitakupatia pumziko.
Take my yoke upon you
Chukua nira yangu iwe na wewe na ujifunze kutoka kwangu,
and learn from me, for I am gentle
maana mimi ni gentleman
and humble in heart,
and humble in heart. When somebody in the Lord is humble, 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 the beginning of blessings is humble. If you humble, God will bless you. Mungu atakuinua, atakubariki.
and you will find rest for your souls.
Na utapata pumziko ndani ya moyo wako.
For my yoke is easy and my burden is light.
Maana nira yangu ni nyepesi. Nira ya Yesu ni nyepesi. Nira ya Yesu ni nyepesi. Kubali Yesu akufunge, akushike, akuongoze, akupeleke kwa biashara. Wacha kwenda kutafuta kaunti. Wacha kwenda kutafuta vitu usiku, unaambiwa toa nguo, na vile umesoma mpaka university. Wewe hata mume wako hajawahi kuona uchi wako. Unatoa nguo zote, unaambiwa zunguka, zunguka, unaanza kuzunguka. Unazunguka. Hiyo si Roho Mtakatifu unazunguka. Hiyo that is evil. Alafu wewe na akili yako yote unatoka hapo mbio. Unaambiwa usiangalie nyuma na uko uchi. Shame on you.
Shida sana. Shida sana.
Na hapa kanisani tukikwambia inua mikono unafanya tu. Yeah. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Everybody will be judged.
Ni kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Na ndio unaona watu wamerarua nguo mpaka zimefika wapi? Hapa. Sasa akiwa hapa ni kushikashika pembeni. Unashikashika nini? Si wache tuone kama ulikuwa unataka tuone. Nini unafunga? Kama ulikuwa unataka tuone, si wache tuone. Unashikashika nini hadi? Waachilia. Tuone. Biblia inasema those who done evil, cut them. So ukivaa nguo ulijua unakuja kanisani, sasa nini unafinya finya, unafinya finya nini unafinya finya? Wacha tuone. Na wewe Mungu ajili na wewe. Kwa sababu unataka kufanya tusifike mbinguni, unataka kutuharibu macho.
Eh.
God will cut you. Sitaki kuongea mambo ya wanaume, lakini hiyo si injili yangu. But mwanaume, unajua tuliumbwa kuangalia kufanya nini? Kuona. Kwa hivyo kile unataka tuone tutaona.
Ni kweli.
Tumalizie kabisa ya mwisho kabisa. Hiyo ni ya mwisho. Mimi ni mhubiri mzuri, nimemaliza kabisa. 2 Corinthians chapter 4 verse number 8. Na 2 Corinthians chapter 4 verse number 8. Tunamalizia neno la Bwana. I hope I bless someone. Mtu amebarikiwa. Through online, mtu amebarikiwa. Wewe uliye hapa umebarikiwa. Inasema namna gani?
2 Corinthians 4:8.
Yes.
We are hard pressed on every side, but not crushed, perplexed, but not in despair, persecuted, but not abandoned, struck down, but not destroyed.
Haleluya. Hata tukiteswa hatuanguki. Na usikate tamaa katika jina la Yesu. Don't lose hope. Don't lose. Usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini. Hata kama mwezi inaenda kuisha, usipoteze tumaini. Hata kama tumefika leo tarehe 27, usipoteze tumaini. God is in control. The Bible says in the book of Isaiah, and I quote 60 verse 22, when the right time will come, I, God, I will do it. I, God, I will do it. Nitayatenda. Isaiah 60 and verse 22. When the right time of God come, I will do it. Bwana apewe sifa. Wapendwa, nataka kumalizia na kuuliza kitu kimoja. Kuna mahali wamesema kwamba mtu akichelewa kuoleka ata expire. Kuna mahali imeandikwa kwa Biblia ukichelewa kuoleka uta expire. Okay, kwa hivyo mnajuanga. Bwana awabariki sana. Na mimi sasa wako chini tuiombee katika jina la Yesu.